Nadhani ni sahihi kwa baadhi ya wadau wanachokifanya kwamba kumlinganisha Ayoub Lakred pamoja na Djigui Diarra wa Yanga.
Sasa hiyo ni nani? Hiyo ni ushabiki. Huo ni ushabiki ambao huwezi kuacha kuzungumzia. Ni kama hata katika mahusiano kila mmoja mpenzi wake anamwona ni mzuri, kwamba huyu mtu wangu mimi ni mzuri kweli, kitu cha kawaida. Lakini kwa ukienda kwenye facts na uhalisia ni watu wawili tofauti kabisa. Yaani level ya Diarra iko ni level ya juu kabisa, huwezi kulinganisha na kwanza hata kwa aina ya mechi ambazo amecheza. Ukiangalia mafanikio ambayo ameyapata bado, yani kwamba Diarra ni kipa bora, amemwacha mbali sana nani Ayubu, na bado wakati wa kumla, yani endelee kujifunza vitu vingi sana kutoka kwa Diarra. Ana kipa wa kumlinganisha Tanzania kutokana na aina ya uchezaji wake. Ni kipa wa daraja la juu, ni kipa ambaye akiwepo kiwanjani anafanya timu iweze kuwa salama, ni kipa ambaye anaweza kushambulia, ni kipa ambaye anaweza kukaba, ni kipa ambaye ni kiongozi. Kwa hiyo nafikiri bado hajatoka kipa mwingine kuweza kumlinganisha Diarra na Ayubu.
Kwenye mechi ya KMC na Simba, lawama nyingi zilienda kwa goalkeeper Ayoub Lakred na imekuwa si mara moja, amekuwa akimlalamikia magoli ambayo amekuwa akifungwa. Unadhani kulikuwa na uhitaji wa Simba kuwa na goalkeeper wa kigeni kama Ayoub Lakred, labda pengine amweke benchi ya Aishi Manula?
Nafikiri kutokana na changamoto ambazo walizipitia, ukiangalia Manula alipata majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia kijana yule nafikiri Salim bado hajakomaa na walikuwa wapo kwenye mashindano, kwa hiyo ilazimika kupata kipa ambaye anaweza kwenda kuwa na at least level. Sasa ukiangalia makipa yetu wa ndani wengi level yao ni ya kawaida, na eneo la ulinzi ni eneo muhimu sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja kweli ya kutafuta kipa mwingine, lakini kosa ambalo lilifanyika nafikiri na yeye hakuwa fit na mpaka leo hajawa fit. Ni kipa ambaye ni mzuri kwa maana ya profile, ukiangalia alikuwa anafanya vizuri, ametokea timu kubwa, timu ambayo kuwepo kwenye hiyo timu na kuna kitu cha ziada, isipokuwa nafikiri either akupata muda mrefu wa kucheza, anaona kitu kikamfanya fitness level yake iweze kushuka, na mpaka leo hii amekuwa yuko fit, ingawaje juhudi kubwa zinafanyika za kuweza kumpa pressure na kumpandisha ili aonekane ni kipa wa daraja la juu wakati muda unaongea. Kwa hiyo ukiangalia toka msimu umeanza hakuwa na rekodi nzuri. Mechi pekee ambayo kuja kumrudisha ni mechi ya Wydad ile ya ugenini na ya nyumbani, hizo mechi mbili kwa sababu alikuwa anacheza na watu ambao pengine nawafahamu. Kwa hiyo toka pale tena wakaamini kwamba amerejea katika ubora wake, kumbe bado makosa yake ya msingi yalikuwa yako pale pale. Toka hapo Tanzania magoli yanayofungwa ni makosa ambayo ukiangalia ni makosa ya kawaida ambayo unaweza kuadhibiwa, kwa hiyo itakiwa aweze kurekebisha. Kuna baadhi ya magoli yanafungwa kipa mwingine hawezi kuruhusu kufungwa. Kwa hiyo nafikiri ni kipa ambaye anahitaji muda, lakini amekutana na presha kubwa na watu wakitaka kumwamini, ndio maana wakati mwingine akifanya makosa anakuwa anaimbwa sana.
Kwa Simba hii ambayo unaiona hivi sasa, kuna mabadiliko yote na Simba ya Robertinho ambayo ilikuwepo miezi kadhaa nyuma?
Mimi ukiniuliza nitasema mabadiliko yapo kwenye kitu kimoja tu, kwenye ile nasema hamasa, kwenye kujitoa ndio kitu ambacho kimeongezeka, kwamba wachezaji wamehamasika. Kwa hiyo kama ungeamua uweze kupima distance covered kwenye pitch, utagundua saa hizi kidogo wamekuwa wakikimbia zaidi kuliko muda wa Robertinho. Lakini kwa maana ya ile nani namna ya kucheza, kwa maana ya kutumiza majukumu yao, pattern bado timu ni ile ile. Huwezi ukabadilisha timu ndani ya wiki mbili, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wanacheza vile vile, na ndio maana ukiangalia bado wameendelea kuconcede magoli vile vile, bado wameendelea kufanya makosa kama yale ambayo alikuwa anafanya mechi ya Robertinho. Tofauti iliyopo ni kwamba sasa kidogo kuna kitu kimeongezeka, kwa maana wamekuwa wakipambana kuweza kuipambania timu, na ni ile ya kawaida kwa sababu tayari wana mwalimu mpya, na wanapokuwa na mwalimu mpya siku zote wachezaji wanatamani wale ambao walikuwa wanaanza waweze kuonyesha kitu kwa mwalimu ili aweze kuamini kwamba wana deserve kuwa kwenye kikosi cha kwanza, na wale ambao walikuwa waanzi ndio nafasi yao kujitetea kwamba sasa mwalimu anakuja, mwalimu mpya anaweza pengine akaniona nafaa na kuweza kulitumia. Kama leo tunavyozungumza, unaweza kuona kuna mtu kama Onana alikuwa pewi nafasi na mpaka ikafika hatua watu wakaanza kufikiria pengine aweze kuondoshwa, ameingia mwalimu, amekuwa ni regular starter kwenye kile kikosi. Unamuona watu kama kina Chama ambao walikuwa wanaanza, ameingia mwalimu ukaona anaanza kumpumzisha na vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri hiyo hali ya ushindani imeongezeka ili kuweza kumshawishi mwalimu na benchi waweze kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza, kwa maana uchezaji bado timu iko pale pale.
Changamoto ya Simba iko wapi licha ya kwamba wanakuwa wanafanya usajili wa wachezaji wakubwa kama vile kina umemzungumzia Onana hapo, umemzungumzia Che Malone Fondoh, kina Fabrice Ngoma wameingia kwenye kikosi cha Simba, lakini performance yake hivi sasa imekuwa haina matokeo yale ya kuridhisha kama mashabiki ambao walitarajia wakati wachezaji hawa wakiingia. Unadhani Simba ina struggle wapi? Je, ni quality ya wachezaji ambao wanakuwa nao, umri pengine labda, au ni nini ambayo inawasumbua Simba kuwa kwenye ubora wa miaka ya nyuma?
Simba katika siku za karibuni amekuwa na changamoto mbili. Changamoto ya kwanza kwenye eneo la walimu. Viongozi wanaleta walimu ambao hawaendani na mpira wanaocheza. Hiyo ni changamoto ambayo wanaifanya. Ukiangalia mwalimu Robertinho, staili yake ya kucheza sio staili ambayo wanasimba wengi wanaipenda kwa maana mashabiki. Simba ni timu ambayo ilikuwa Inacheza mpira wa kuvutia, yani wanakufunga huku wakimiliki mpira kwa sehemu kubwa, lakini Robertinho sio type ya mpira ambayo alikuwa anaicheza. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo alikuwa anakutana nayo. Kwa unakuta kwamba hata kama wakiwa wanapata matokeo bado hawana furaha, kwa sababu sio aina ya mpira ambao alikuwa anaucheza. Kwa hiyo kwenye kutafuta mwalimu ilibidi lazima uangalie mwalimu ambaye atakwenda kukimeza au kwenda kukiuisha kile ambacho unakiamini na ndio falsafa yako ya timu yako. Changamoto ya pili, vile vile wanachukua wachezaji ambao bado sio type ya kuchezea Simba, ni wachezaji ambao Simba hawezi kutoa kitu. Ukiangalia Simba anavyozungumza, kundi kubwa lilonalo si watu ambao wanapenda kukimbia sana, ni watu ambao wanapenda kucheza mpira kwenye njia na kumiliki mpira. Kwa hiyo ukiangalia aina ya uchezaji wa Onana ni tofauti na aina ya uchezaji wa Simba. Na hata ukiangalia hata Kibu kwa sababu karibuni amekuwa msaada kwa sababu tu Simba imekosa ubora ambao wako nao. Wana aina ya wachezaji wao. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya usajili, wakati mwingine wanamwangalia mchezaji bila kuangalia wao kama timu wanachezaji na rhythm yao ikoje na atakwenda kuongeza kitu gani kwenye kile ambacho anacho. Unaweza kuona wenzao wanachokifanya, wanachukua aina ya wachezaji ambao wanafiti kwenye mfumo. Ndio maana leo hii imekuwa ni rahisi kuweza kumuona mtu kama Pacome, kuona mtu kama Juma Shabani, mtu kama kina Yao Yao wakiingia direct, kwa sababu Yanga wanachokifanya wamekwenda kutengeneza muendelezo kwenye kile ambacho tayari wanacho. Aina ya mpira wao hujabadilika. Amekuja mwalimu Gamondi, ni kama vile hakuna kitu kibadilika kwa sababu timu tayari ina style yake ya kucheza. Kwa hiyo wanatafuta mwalimu ambaye hatakuja kudeviate sana kwenye kile kitu. System yao ni ile ya 4-2-3-1 ambayo bado imeendelea kucheza, na watu kuja kupunguziwa muda wa kuweza kucheza ili pengine kuweza kuregain na kuwa na nguvu nyingine mpya. Leo nazungumzia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, hawa ni watu ambao wamedumu kwenye ubora takriban misimu 10 na kitu iliyopita wakiwa kwenye piki ile ile. Sasa wale sio vyuma, ni binadamu. Kuna wakati mwili unafika hatua unachoka, kwa hiyo lazima wapate muda wa kupumzika. Mzamiru Yassin ni yule yule miaka yote, Chama ni yule yule miaka yote, Boko ni yule yule miaka yote. Kwa hiyo unaweza kuona kundi lao ni la watu ambao wakati mwingine kama vile wamepoteza ile amu ya kuendelea kupambana kutoka mafanikio, kwa sababu tayari walishafika kwenye hatua yao ya juu, hasa wameanza kushuka.
Umezungumzia kupunguziwa muda wa kucheza. Kumekuwa na maingizo mapya kwenye kikosi cha Simba, ukiangalia kina Jimson Mwanuke, vijana wale wakina Mohamed Musa, lakini wamekuwa wadeliver kile ambacho wanachokuwa wametumainiwa. Unadhani pengine labda kuja kwao pale ni kutokupewa nafasi ndio maana pengine wanashindwa kuonyesha kile walichonacho, au ni viwango vya kawaida hata tu labda walikotoka ilikuwa ni fluke ndio maana wakaamua kusajiliwa pale?
Viwango vyao ni vidogo, yani viwango havina uwiano hata kidogo na wale ambao wanaanza. Ni kwa mfano mmoja mdogo leo hii ukiangalia Yanga namba 3 kuna Lomalisa. Lomalisa anapotoka akiingia Nickson Kibabage hawezi kuwa Lomalisa, lakini kuna kushabihiana kwa kiuchezaji, yani upotei kabisa kuona kwamba da sasa ametoka mtu fulani. Leo hii akiwepo Jobu na Mwamnyeto, akitoka mmoja akiingia Baka, unaona rhythm ni ile ile, yani huwezi kuona gepu kubwa sana ambayo inakwenda kutokea kwenye hilo eneo. Katikati akiwepo Mudathiri, akiwepo Shuaboi, akiwepo Aucho, unaona ni watu ambao viwango vyao vinafanana. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji ambao hata kama watakuwa sio sawa kiuwezo, lakini wao wanashabiana. Lakini leo ukiangalia kiwango cha Mwanuke na anayetoka ni vitu viwili tofauti. Uwezo ambao anaonyesha sijui Zalimwenda na Shomari Kapombe ni vitu viwili tofauti. Uwezo ambao anao Kennedy Juma na mabeki waliopo Inonga Chamaloni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wachezaji wanaowachukua wanakuwa wameachwa mbali sana na wale wanaoanza. Lakini pia kwenye uwanja wa mazoezi sasa kama kuna juhudi kubwa za kuweza kuhakikisha kwamba unainua viwango ili pengine kutengeneza huo uwiano. Yaani lazima pasiwe pana tofauti kubwa. Juzi Yanga amecheza na Tabora, tulikuwa tunaangalia sehemu kubwa ya kikosi haikuwepo, lakini mpira wa Yanga haukubadilika. Uliona ni aina ile ya uchezaji, uliona umiliki mpira kwa pale pale, makosa yakuwa mengi kiasi kwamba yani mwalimu anakuwa anapata confidence ya kuendelea kutumia timu na kuiamini hata katika michezo zinazokuja.